Yangu vipi?
Naambia mimi.
Shwari. Uliyasema haya yatatokea.
Nilitumia elimu tu, elimu.
Ehe, elimu.
Simba na Yanga kufungwa kusare, lazima atafungwa, lazima atasare, kwa sababu ni timu za mpira zinacheza mpira. Ila unapofungwa au unaposare, tunatathmini umesare kwa mfumo gani au umefungwa kwa mfumo gani, tunakuangalia. Ukiangalia sisi kipindi tunasare na Pamba, kama uliangalia mpira unaona kabisa Simba tumelazimishwa sare na Pamba. Sare Pamba anaanza kucheza mpira kuanzia sekunde ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, wana wachezaji wawili juu, yaani wanatushambulia. Yanga kipindi anasare na hawa TRA. TRA walirudi nyuma, walikubali kufungwa na Yanga, ila kwa kuwa Yanga mbovu alishindwa kuwafunga TRA. Nilisema kwamba hawa TRA wakicheza na Simba watafungwa hata goli 3 kwa sababu performance yao ipo chini. Oh, Mandala una mdomo, oh, Mandala sina nini. Haya, leo hawa hapo tumewapiga goli 3. Hii ndio tafsiri inaenda sasa kwamba kujulikana kwamba ubingwa wa msimu huu ni mgumu na hakuna timu inaweza ikamzuia Simba, kwa sababu msimu uliopita bingwa wa ligi kuu Tanzania anatangaza ubingwa kapoteza alama 8 tu msimu uliopita, lakini msimu huu mpaka sasa hivi nazungumza naye Besa, tayari bingwa kashapoteza alama 10, hata raundi ya pili hatujafika.
Ni bingwa kashajulikana.
Yaani bingwa mtetezi namzungumza hapa, namzungumza bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi Yanga Afrika sasa huyo. Ehe.
Msimu uliopita sijalichukua ubingwa, msimu mzima alipoteza alama 8, alifungwa na Tabora, akafungwa na Azam, akasare na JKT, basi akawa bingwa.
Ndio. Ndio. Na Azam. Ehe. Eh.
Muda huo si huku kuna GSM, huku si kuna nani nani, huku Boost si nani, si ndio?
Ehe.
Tukapiga kelele jamani, hawa oh, nyinyi na Mandala mna akili, kwani GSM acheza namba ngapi? Matokeo yake hata baada ya kuangalia koni msimu huu kila mtu acheze bila mbeleko, shughuli mnaiona. Haijawahi kutokea katika ligi ya Tanzania kati ya Simba au Yanga kutoa sare mechi 3 mfululizo. Ndio mara ya kwanza Yanga anaenda kuitia aibu tasnia ya mpira Tanzania.
Unasema una majeruhi wengi, lakini wakiwa kamili gado namjua.
Kuna mtu anaitwa Faridi Musa, unamjua? Anacheza timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga amesajili wachezaji wangapi katika kikosi chao?
Wamesajili wengi tu.
So alisema na kikosi kipana na uwezo wa kucheza na Simba kule Azam leo leo, huko anaenda kucheza na Mtibwa, si ndio Yanga?
Ehe. Eh. Ndio.
Haya leo vipi kuumia wachezaji wa 8 tu tayari?
Wachezaji wameumia, lakini pia wamechoka wachezaji wao.
Nani amechoka? Kati ya wao Yanga ambao wanasafiri na ndege za Mama Samia kila siku kwenda mikoani na Namungo inayopanda basi, wachezaji gani wanachoka?
Ehe. Eh. Wenye basi.
Asilalamike Namungo, ushawahi kuwasikia Namungo anasema amechoka?
Ah ah.
Kagera ushawahi kuwasikia? Mtibwa waache umbea, waache kusingizia eti ligi ngumu, uongo. Wasitafute kichaka. Yaani tusitafute kichaka eti ligi ngumu, tumpe sifa yake Yanga mbovu. Basi.
Wewe unamuona Yanga Afrika ni mbovu?
Mbovu, hakuna chengine, no option.
Wengi wanamlalamikia kocha wao.
Yanga mbovu.
Wewe umeonaje kocha?
Kocha ni mzuri, yule kocha ukimpa TRA inachukua ubingwa.
Anafaa fai?
Kocha mzuri.
Acha bwana Mandala. TRA hii mnaoifunga?
Yule kocha wa Yanga ukimpa TRA, TRA anakuwa bingwa.
Eh. Anakuwa bingwa wa ligi kuu.
Shida ya Yanga viongozi, wachezaji wabovu, my friends wale wa Mbeya wakaanza kusifia ubovu, ndio shida ya Yanga, hamna shida nyingine yoyote.
Shida uongozi wa Yanga una shida gani Mandala?
Sasa wameleta wachezaji wabovu. Kama wewe kiongozi kama mzima utamchezesha Pacome ambaye kaandikiwa sindano za masaa. Yaani Pacome anacheza kaandikiwa sindano za masaa, anacheza uwanjani. Alafu unasema uongozi upo hivyo. Tena washukuru nini ile inaitwa ule msalaba mwekundu inaitwa nini ile?
Ambulance yani first aid.
Ya nini ile nani ya jamii ile ya nini jamii ile unaona huruma binadamu ile inaitwaje ile?
Nini?
Mimi sijui mambo yenu. Ile ya kuonea huruma binadamu, hiyo ya kuonea huruma binadamu.
Hiyo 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 hiyo. Eh, hiyo hiyo.
Wangeshtakiwa Yanga kwa watu wanaonea huruma binadamu.
Ah.
Yaani wanamchezeshaje mchezaji mwenye ambaye kaandikiwa sindano za masaa? Yaani Pacome anacheza mpira, anatakiwa akachome sindano saa 11 dakika 5 yuko uwanjani. Daktari analalamika. Alafu anakuja kusema oh, si bodi ya ligi, bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio imemwambia jana nani Diarra atake kumpiga refa mwamuzi uwanjani. Ndio bodi ya ligi.
Hapo bodi ya ligi inaingiaje sasa Mandala?
Inaingiaje bodi ya ligi? Wao wanasingizia bodi ya ligi. Leo hii Diarra anakuja anatukana taifa zima. Yaani Diarra alichokifanya, labda besa lazima usinielewe vibaya.
Ehe.
Mimi hapa ninapofanya interview, tafsiri yangu ni nini? Jamii nione, ikiwezekana Tanzania nzima nione. Uongo kweli?
Ehe, ni kweli.
Na ndio maana naongea. Kwa hiyo neno ninalotamka hapa namaanisha watu walifanya nini?
Ndio.
Walisikie. Kwa hiyo Diarra kipindi anaonyesha kidole cha kati, aliona kamera, tafsiri yake hata kile kidole taifa zima tuone. Kwa hiyo katukana taifa. Diarra katukana taifa, kile kidole usicheke Besa, kimekutukana wewe, kile kimenitukana mimi, imetukana PMTV, imemtukana huyo Mavala, sijui wote imewatukana kile kidole. Kimetutukana sisi Simba, Yanga.
Wewe Mandala.
Na Hadi mimi nimetukanwa na kile kidole, ndio maana hasira. Naiomba bodi ya ligi Diarra afungiwe. Tena afungiwe kwa sababu kataka kumpiga mwamuzi uwanjani, katoka meneja wa Yanga kamfuata, hebu acha hasira, rudi asikii.
Engineer.
Kaja hadi injinia, wewe Diarra, mbona una uchungu kuliko mimi, una nini? Mimi mbona siene uchungu na Yanga kiasi hiki, una nini? Asikii. Kaja kutuonyesha si kidole taifa zima.
Kumbe engineer ndo alisema hivyo.
Anamwambia Diarra, mbona mimi sina uchungu na Yanga kuliko wewe? Wewe una nini? Anajifanya ana hasira. Umeelewa vizuri? Bodi ya ligi imhukumu Diarra, imfungie, asiguse mpira mpaka ligi inaisha.
Ah, Mandala. Sheria gani hiyo unasema hivyo?
Kwa makosa aliyofanya Diarra, nisikilize, kwa kosa la kutukana taifa, kwa kosa la kutaka kumpiga mwamuzi, kwa sababu ule mwamuzi aliamua afungulie kisa Yanga.
Kwa kanuni gani hiyo?
Yaani ule mwamuzi alitengua saumu zake zote kisa Yanga. Lile goli aloshinda Yanga, kama uliangalia, kipa alipigwa yani faulo, kipa mpaka nusu azimie pale uwanjani, si ndio? Lakini refa akaamua aleke goli kati, kapata dhambi, saumu zote zimefutika kisa Yanga. Alafu yeye tena anataka aje ampige, ahukumiwe asiguse mpira wowote. Diarra asiguse mpira mpaka ligi iishe. Hii ndio ligi bila GSM.
Na wamesema kipindi hiki cha FIFA Series wanakwenda kujifanyia tathmini.
Ipi? Kwa mchezaji gani?
Wakirudi sasa ni moto juu ya moto.
Tathmini gani? Yaani mchezaji gani?
Ya timu kiujumla.
Ana nani? Mchezaji gani? Wewe haya wewe una nani?
Conte, Kouma.
Unakoma mimi na Lebasi ambao anapita kwenye chaki leo kule. Kama vile yani anapita kwa na overtake wachezaji kama Sauli vile na overtake. Anapita tu wachezaji. Haya una nani? Okelo, mimi nina yule pale Aura. Wewe una nani? Wewe utakuja kumleta nani mbele ya Simba? Sisi Simba tumekuja kuimarisha safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ya Simba ndio safu imara. Huu msimu hata kama tukisema ligi ina ugumu kiasi gani, Simba ina safu bora ya ushambuliaji. Tutafute option nyingine za kuongea. Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania. Besa wanabisha.
Msimamo wa ligi anaongoza Yanga Afrika.
Anaongoza nini?
Yanga Afrika kwa point 38.
Sawa, mimi nashukuru, ngoja. Mimi nashukuru, ngoja. Shukrani kwa Azam, shukrani kwa TRA, shukrani kwa Mtibwa. Nashukuru, yani shukrani pekee kwa TRA, Azam na Mtibwa.